Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, baada ya shambulio lile la Lebanon kule ambapo katika mji mkuu wa Beiruti, shambulio lililofanyika vibaya sana na kuharibu miundombinu pamoja na majengo na kupoteza watu tofauti tofauti katika familia tofauti tofauti, basi Rais wa Marekani Donald Trump ameweza kutuma salamu za rambirambi na kusema wako pamoja kufanya uchunguzi pamoja.
Let me begin by sending America's deepest sympathies to the people of Lebanon, where reports indicate that many, many people were killed. Hundreds more were very badly wounded in a large explosion in Beirut. Our prayers go out to all the victims and their families. The United States stands ready to assist Lebanon. We have a very good relationship with the people of Lebanon, and we will be there to help. It looks like a terrible attack.
Tukirudi pale Beiruti tunapatana na Rais Michel ambaye yeye ni rais wa Lebanon. Yeye ameweza kuzungumzia kuhusiana na tatizo hilo hapo, kwa nini na wameamua kuwashikilia baadhi ya watu wanaofanya kazi katika bandari, hasa wale wakubwa, na benki kuu ya Lebanon imeweza kuzifungia akaunti zao. Hebu tusikie ni nini kinachoendelea. Rais wa Lebanon Michel amesema mlipuko uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 150 na kufanya uharibifu mkubwa mjini Beiruti huenda ulisababishwa na uzembe au shambulio la kutoka nje. Rais Michel amesema inawezekana tukio hilo lilisababishwa na uzembe au shambulio la roketi. Hata hivyo, ofisi yake imesema uchunguzi wa kubaini chanzo cha mlipuko huo unaendelea. Rais Michel amemtaka Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa aliyetembelea Beirut Alhamisi kuhifadhi picha za anga katika eneo la tukio ili kubaini kilichotokea, na iwapo Ufaransa haitakuwa na picha hizo za anga, amesema ataziulizia kutoka sehemu nyingine. Michel ameahidi kufanyika kwa uchunguzi kamili juu ya tukio hilo, huku tayari maafisa 20 wa bandari wakiwa tayari wamekamatwa kama sehemu ya uchunguzi huo. Benki Kuu pia ya Lebanoni imesema imezizuia akaunti za washukiwa 7 wakiwemo wakuu wa bandari na forodha. Yani forodha tunaelewa, yani kama hiyo KRA na kwa Tanzania ni kama TRA, wameweza kuzuiliwa hapo kutokana na hicho hapo. Kutokana na kile ambacho tunakizungumzia hapa kuhusiana na kile kilichotokea huko Lebanoni na watu kupoteza makazi yao, watu kupoteza kazi, kwa sababu kama ofisi zimevunjwa, zimeharibika, unadhani kazi unapata wapi hata kama wewe uliyepona? Na pale pia wamepoteza watu muhimu sana. Sometimes kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana vimeharibika pale, na huenda sometimes kuna vitu vinafanyikaga hivyo ili kupoteza zile nyaraka ambazo zilikuwa zinaonyesha uthibitisho wa jambo fulani, ndio inawezekana sometimes inafanyika. Nataka kujua nini chanzo cha mlipuko huo katika nchi ya Lebanon, katika mji mkuu huo wa Beiruti, ni nini kilichosababisha? Kwa sababu kama rais bado hajatambua, ingawa baadhi ya maneno yametoka hapa na pale kuhusiana na hicho na kusema kwamba kitu kilichosababisha kwamba ni vifaa vya kutengenezea mabomu na vya kutengenezea mbolea, yani mambo yamekuwa yanapishana pishana. Hiki tunaombea sana watu wa Lebanon kwa kile ambacho kina happen ama kile kinachozidi kuendelea pale katika mji mkuu wa Beiruti. Tunaombea sana Mungu awasimamie katika jambo ambalo wanafanya na uchunguzi ufanyike ili kipatikane chanzo cha tukio hilo hapo katika mji huo wa Lebanoni. Mji mzuri, mji unapendeza, lakini kilichosababisha ni kipi? Kitu gani kimechosababisha mlipuko huo? Nakushukuru sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, jina langu naitwa Jack Special kutokea Special 4u TV. Usisahau kusubscribe, touch alama ya kengele hapo chini utakuwa umesubscribe. Ukitouch pia alama ya bell utakuwa unapata post notification. Nasema ni asante sana.